Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipatia fursa nami kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana, Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, nishati ni muhimu sana kwa maana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa maana nishati ni uchumi. Bila nishati hamna utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nishati ikiwepo ina maana inaimarisha usalama kwenye maeneo yetu popote pale Tanzania, hasa vijijini huko. Mheshimiwa Spika, nitaanza kwa kuzungumzia tulikuwa tuna kama nchi au taifa tuna Vision 2025, na katika dira yetu ya taifa tumeigawa katika miaka mitano mitano. Mheshimiwa Spika, malengo ya mpango wa pili wa maendeleo ya taifa kwa wizara hii ya nishati ilikuwa target kuweza kuzalisha megawati 4915 kwa maana kuanzia 2016-17 mpaka 2020-21 kutoka ile ambayo ilikuwepo ya 1501. Lakini Mheshimiwa Spika, na nimenukuu kwenye hotuba ya waziri mwenyewe anasema mpaka Aprili 2021 tuna megawati 1605. Kwa maana tofauti kwa miaka yote mitano hii tumeweza kuzalisha megawati 104 tu. Na katika malengo haya tulisema tutazalisha hizi megawati zaidi ya 3414 kwa kipindi cha miaka mitano ili iweze kutosheleza mahitaji ya ndani ya nchi na kuweza kuuza nje ya nchi. Sasa hatujafikia malengo, tumezalisha megawati 401 tu. Nini kimepelekea hiki Mheshimiwa Spika? Nimejaribu kupitia pia kwa Mheshimiwa Waziri hotuba yake ibara ya 22 anaeleza bayana kwamba mathalani kwa fedha tulizozitenga hapa 2020-21, 2020 2021 trilioni 2.3, trilioni 2.17, mpaka Mei walikuwa wamepokea trilioni 1.3 tu, ambayo ni asilimia 60 anakili hapa. Sasa kwa mwendo huu ndio maana tunashindwa kutekeleza mipango ya miaka mitano ambayo tumejiwekea kwa sababu haina uhalisia. Na siku zote nimekuwa nikisema tu tunakuja na bajeti zenye uhalisia ili tunavyojipangia tunajua kabisa kwamba tuna kiasi fulani cha fedha tunakipa kipaumbele ili kutekeleza mradi A, kama ni mradi wa Julius Nyerere Hydropower, kama ni mradi wa LNG kwa maana gesi asilia, tuweze kujua ni kiasi gani kinaenda na kiweze kutekelezeka. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba tukifikia malengo ya kuuza umeme nje na kuzalisha kutosha Tanzania, bado umeme wa Tanzania ni ghali sana. Mathalan wenzetu wa Kagera wanalalamika sawa kwamba hawajaunganishwa na gridi ya taifa, lakini wanaponunua umeme kutoka Uganda, wakinunua umeme kwa shilingi 10,000 wanapata uniti zaidi ya 80. Lakini kwa kategori ile ile kwa Tanzania ukinunua umeme wa shilingi 10,000 unapata uniti 28. Kwa kwanza ni ghali sana kwa wananchi kwa umeme unavyouzwa. Serikali iangalie ni vipi inafanya standardization ya bei ili Watanzania waweze kupata huduma hii. Tunawapelekea lakini waweze kuafford kununua kulinganisha na nchi zingine. Lakini tunapofikia wakati wa kuuza nje pia bei yetu ikiwa sio competitive, ikiwa ghali sana, hatuwezi kupata wateja. Mheshimiwa Spika, kingine ambacho naenda kuzungumzia ni kutokuwepo na uhalisia wa takwimu ambazo tunazitoa kwamba Watanzania wamefikiwa kwa kiasi gani. Nimesoma hotuba ya waziri hapa, anatuambia kwamba ni kweli wameunganisha kutoka vijiji 218 2018 ilivyokuwepo 2015 mpaka vijiji 10,312 kati ya vijiji 12,000 na kitu. Wanatuambia kwamba wameunganisha kwa asilimia 86. Mheshimiwa Spika, umekalia hapo kuanzia jana na leo. Kila mbunge akisimama analalamika. Mbunge wa Mbinga Vijijini amesema na vijiji 117 vimeunganishwa 34. Mbunge wa Busanda jana amesema na vijiji 83 wameunganishwa 26 tu. Nikizungumzia mkoa wa Mara vijiji viunganishwa ni chini ya asilimia 40. Sasa nataka kila siku najiuliza hizi takwimu ambazo wanatuletea kwamba wameunganisha Watanzania kwa asilimia 86, na wameenda mbali wakasema Watanzania milioni 47, unaandika waziri, milioni 47 wamefikishiwa na nishati ya umeme. Watanzania milioni 47. Wabunge tuko hapa tujiulize, kila mtu kila unapotoka, kweli tumepata umeme vijiji vyako kwenye wilaya yako kwa asilimia 86? Na hii kitu ni hatari sana, tukitoa feki takwimu Wizara husika au serikali inapanga ikijua ina relax, hata wahisani waweze kusaidia. Unajua tuna deficit kuwafikia Tanzania wote 13% tu, which is a lie. Tutoe takwimu zenye uhalisia ili tuweze kupanga bayana kuhakikisha kwamba umeme unafikia Watanzania wote kuliko hizi cooked data. Kingine hapo hapo, Mheshimiwa Spika, napenda kushauri tunapopitisha umeme tunasema tumepitisha kijiji fulani, kwamba vijiji 10,000, ukiangalia miji 6, miji 10, kama ilivyo kwenye sera ya maji wanasema sio ndani ya mita 300. Basi na sisi tuseme tunapopitisha umeme uwe ndani ya licha ndani ya mita 400 au 300 au 200. Unapisha kwenye kijiji A, mtu yuko kilomita 8 10, unamhesabu kwamba kijiji cha Nyabirongo nimepeleka umeme, wakati umekava only 10% au 30%. Hii sio sawa, tunakuwa tunajitanganya, hatuwezi kulisaidia taifa. Una dhamira ya kweli mheshimiwa, na mnyenyekevu kama wengine walivyosema. Mimi mwenyewe nakupongeza nikikufuata, huyu mnyenyekevu sana, lakini tufikie target yetu, tuwafikie Watanzania kwa uhalisia, sio kwa namba kwenye vitabu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kitu kingine, uwiano wa ugawanyo wa hizi fedha. Wizara kweli inatengewa fedha, haziendi kwa uhalisia, lakini hata zinazoenda basi tuweze kuangalia hii miradi yote iweze kupata kwa uwiano, ili tuweze kutekeleza hii miradi kwa wakati, vinginevyo inapelekea gharama. Mathalan, katika hizi trilioni 2.3 za mwaka huu, zaidi ya trilioni 1.44 zinaenda kwenye Julius Nyerere Hydropower Project, which ambayo mimi na support kwa sababu ikiisha ile itasaidia sana kupatikana umeme kote. Lakini pia unaangalia kwenye REA tunapeleka bilioni 415 tu. Wakati hii REA mheshimiwa, bado hizi takwimu zenu ndio maana zinawafeki, mnapeleka hivi bilioni 414 haziwezi kwenda kukava maeneo yote yalivyo sasa hivi, na hii ni phase ya tatu. Tuangalie tukipeleka kwenye REA ina cover zaidi ya 70% au 65% wa Tanzania wataenda kupata umeme. Tuwekeze fedha huko kwa uwiano ambao unatoa uhalisia kuweza kutatua changamoto za umeme, nishati ya umeme kwenye maeneo yetu.